Salam.
Kwanza naomba si kwa masikitiko tena, bali kwa kuomba radhi kwa vile kuwachelewesheni miaka mitatu na kuja nikirudi mkiingia tamaa mpaka mkavunjika moyo, lakini ilikuwa mambo yako nje ya uwezo wangu. Mwenyezi Mungu alipojalia akasema hii leo tayari imefika siku yenu ya kupungukiwa na matatizo haya, alhamdulillah tumepata mfadhili na mambo yametendeka na hali hii mnaiona hii wenyewe. La pili ni zito, natafuta maneno ya kuyasema lakini mazito kutokana na ushirikiano mkubwa mliokuwa nao. Kila nikitafuta neno la kuliweka pale nashindwa. Mwisho naona niseme tumepata ushirikiano tokea juu kwenye viongozi mpaka chini mkubwa kuliko tulivyotarajia. Kwa hivyo hili limetufurahisha sana. Ambalo tunaombeni kwa wanakijiji, jitahidini sana na hili jambo mlowekewa hapa, kwa sababu ni jambo la gharama kubwa. Likija likichukua miaka mmoja miaka miwili itakuwa halikulipa. Tabu ya maji mnaijua nyinyi wenyewe. Kwa hivyo mkitaka muepukane na tabu ile ya maji, lazima mhifadhi maji haya, mhifadhi kila kitu, mashine, na hapa pawe endelevu. Njia za kufanya pawe endelevu mtajifanya nyinyi wenyewe, kwa sababu sisi ndio tunatoka kabisa katika hili. Leo tumekuja kufanya ile kazi yetu hasa tulotakiwa tufanye, yaani kuchukua hii mashine tuliopewa huko tuwaleteeni. Leo tumekuja hapa rasmi tuwakabidhi wenyewe. Kwa hivyo leo tumekuja rasmi kuwakabidhini mashine yenu, na ndio wenyewe ndio nyinyi. Sisi tunavyoomba muendeleze. Tutapita mara kwa mara kuja kufanya ukaguzi, vipi mambo yanaendelea, na mara nyingine kwa ghafla wafadhili huwa huja wakiangalia nini kinaendelea. Kwa hivyo leo ndio sihani mkabidhi na fundi Ahmada. Kwa hivyo namkabidhi fundi Hamada, shahidi wangu akiwa sheha kwa hii ni.
Maji, lakini si haba, alhamdulillahi, imetokea kampuni wafadhili wametusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kupata maji ambayo tutakayotumia kwa kutokana na shida zetu. Kwa wananchi wa Chaani Jua Kuu, tunaomba kama itawezekana, tushapata maji si haba, alhamdulillahi.
Viongozi walioanza na hili swala mpaka likatufikia hapa leo. Halafu naishukuru kampuni na viongozi wake wote. Mwenyezi Mungu ametujalia shida tulionayo inaanza kutuondoka, sivyo ilivyokuwa. Tulikuwa tuna mazila makubwa kwa sababu sie wengine tuna matatizo ya ugonjwa. Inabidi hii shughuli tuzikabili sisi watoto wa kiume, na wakati huku tunatafuta, huku tunahitaji maji, shughuli nyingi zilikuwa zinatukabili.
Kwa hivyo hili tunalishukuru sana kutokana na uongozi wote wa kampuni hii ikachukua juhudi mpaka ikafika mradi huu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wazee, mimi na majina mengi lakini natambulisha moja na maarufu ni Babu Suraga, ambao ni fundi mkuu wa huu mradi wa maji. Na nashukuru kwanza, natanguliza kumshukuru Allah, baadaye napeleka shukurani zangu za wanakijiji. Sheha yuko wapi? Sheha? Sheha siku ya kwanza ya kufika hapa, basi yeye alikuja kutupokea barabarani na gari letu la mizigo. Sheha huyu hapa. Kwa hiyo tukafika hapa, wananchi hapa wakateremsha mizigo yetu, wakatuambia nyie tulieni. Wakateremsha huu tutie ndani, huu tuweke nje, tukaweka. Tukaanza kuchimba shimo la mnara ule pale pamoja na wao siku mchana mpaka likakamilika, tukatia zege, tukajenga mnara wetu. Kuna mita 6. Mnara wetu una mita 6 ambao ni mnara wa kwanza kwa ukubwa. Ni mnara wa kwanza kwa ukubwa. Ni mnara wa kwanza kwa ukubwa na una vibaraza 9 ambao vimesambaa katika mji huu. Tutautembelea nusu, tutatembelea vyote. Una nyumba 10 ambao wameunga majumbani na wameunga maji majumbani. Lengo letu ni kufika nyumba 25, lakini mpaka sasa hivi, mpaka leo tumetimiza nyumba 10. Kwa hiyo bado tunaendelea na harakati ya finishing. Leo tumefungua kwa kukimbilia watu wanufaike na mwezi mtukufu wa Ramadhani bado, lakini sisi tunaendelea na finishing. Tutakuwepo baada ya siku 3 kama hivi. Na nyumba zipo hapa kama tuzitaje ambazo tumeunga na watu wanaonufaika ndani.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwa jina naitwa Muhammad Ahmad Mkubwa, ni mkazi wa Chaani Jua Kuu. Kwanza hapana budi kutoa shukrani kwa kama mnavyoona wazee wa mtaa huu, vijana wote wamekuja kukusanyika hapa kwa ajili ya kupokea wageni. Ila hapana budi kwamba nizitaje nyumba ambazo zimepata vibaraza, yani kwa kila nyumba vibaraza vya ndani yani. Nyumba namba 1 ni Fumu Hassan Haji, ambayo nyumba hiyo ina idadi ya watu 6 wanaopata huduma ya mradi huu. Nyumba namba 2 Ame Hassan Haji, yenyewe pia ina watu 3. Nyumba namba 3 ina Hassan Fumu Hassan, ina idadi ya watu 2. Nyumba namba 4 Dhamiri Haji Haji, ina idadi pia watu 4. Nyumba namba 5 Abdalla Fumu Hassan, ina idadi ya watu 2. Nyumba namba 6 Mbaruku Juma Haji, ina idadi ya watu 2 pia. Nyumba namba 7 Tatu Makame, ina idadi ya watu 7 wanaopata huduma mradi huu. Nyumba namba 8 ni Bisubira, ambayo ina idadi ya watu 2 wanaopata huduma mradi huu. Na nyumba namba 9 ni nyumba ambayo ile pale inaonekana nyumba ya familia, labda kukitokea msiba nini watu wanaofika pale. Haina idadi, kiufupi watu ni wengi wanaofika pale.
Basi mimi nataka kufungia tu kidogo la mwisho ni kuwa sisi hatuendi pahali ikiwa watu hawajajitutua, Kiswahili cha leo. Yaani alhamdulillah bosi wetu pale kaja miaka 3 nyuma anasema. Lakini ingekuwa hajakuta kile kisima, sijui kama mradi ungekuwa bosi usingekuwa. Kwa hivyo nyie mvojitutua ndio imeleta tija kila kitu, na ndio maana bosi pale anasema kuwa huu mnara sio wetu sisi, wala sisi hatuendi pahali kuita mnara wa ZOP, hatutumii neno hili. Ni mnara wenu nyie, Mungu akupeni nguvu mpaka mkachimba kisima, ikawa zile dhiki hamjaweza kuzimaliza mpaka mkapata maji bila kuvuta, hasa watoto, watu wazima pengine wanaathirika, lakini pale yeah? Ehe, unaona? Pengine utakuwa huoni raha nyumbani na mambo kama haya.
Lakini sasa hapa ndani yake pia imeanza kuzuka kuwa na watu wameanza kuruhusiwa kutia ndani. Kwa hivyo hii yeyote atakayetaka baadaye, Babu Suraga bado yupo, waendelee kuzungumza naye. Na huko imekuwa hivyo hivyo, kuwa kwanza ujisaidie. Kwa sababu gani? Hatutaki siku moja mtu ambie mnara wa ZOP ushaharibika huko. Si mnara wa ZOP. Tunasema kabisa, Fundi Ahmad unasikia hivyo?
Nasikia.
Si mnara wa ZOP. Mnara wa Chaani Kubwa. Ya mnara Chaani Jua Kuu. Si wa ZOP kabisa. Sisi alhamdulillah, bosi wangu alisema pale kwa sisi ikitokezea kama hivi tunaomba, tunapiga mnada, akatumia neno hilo huko duniani. Kwa hivyo anatokezea mtu huyu hatujui ndeo wala sikio, sio? Lakini kahisi kuwa mie pengine napata maji uzuri huku niliko, kwa nini na watu wasipate maji? Kwa hivyo alivyosema shekhe pale kwa tujitahidi sana tutunze huu mnara. Hatupigi hodi sie tukitaka kuja. Hatupigi hodi. Hatupigi hodi. Kwanza tunaenda hapo na makambi wapi wapi, pengine mwakani bosi huyu bosi wa kambi huyu za matibabu. Inawezekana mwakani akatupa nafasi. Tukija hapa for sure tutakuja na hapa kuja kuangalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu si chetu. Sina kuja kuangalia tukile walichokabidhiwa wenyewe. Wamekitunza kiasi gani? Amina inshallah. Mkipata nafasi mzungumze na Babu Suraga. Yeye tuseme ni katika grupu za mwanzo walotiliwa mnara kwenye mtaa wao. Huu mnara kila siku tunausifu. Huu mnara umezaa minara mingine mitano bila kutushirikisha sisi tena. Vipi wamefanya? Vipi imekuwa? Si vibaya kuzungumza naye, kwa sababu nilikuwa namwambia hata dona wetu hapa kwa leo kijiji kiko hivi, lakini baada ya miaka 10 inawezekana tukija kushaja nyumba haifiki au vipi?
Miaka mitatu ya nyuma sivyo ndo kikuta hivi.
Sasa pengine utahitajika mnara kama huu usogezwe huko, ndivyo eh? Kwa hivyo ule mnara ule ndio unatakiwa uweze kusogeza kule, sio sisi tena eh? Na wao kina Babu Saraga walivyokuwa wakifanya sio sisi tena. Tumetokezea tu tumeenda ndo akatuambia unaona mnara huu ndio mmejenga ZOP. Hatuende nikuonyeshe huu umezaa huu, ukazaa huu. Kila mtaa ukikua na wanaangalia vipi tutafanya. Mkitutaka sisi vitu vipo, tutaleta mafundi kuja kusaidia. Tunakushukuruni sana, na kwa sababu dini yetu nasema vipi? Utoe na upate wa kupokea, ndio kutakuwa na faida au vipi? Ukiwa hata uwe na vipi, kama hujapata wa kupokea huoni raha. Kwa hivyo tunakushukuruni nyie kuhangaika. Nani Ahmad amemwambia umehangaika sana, na hajahangaika. Lakini miaka mitatu kwa sisi kusema kweli ni muda.
Na labda kina mama wangu, nyinyi ndo ambaye mnaumia kuhusu haya maji. Sasa baba asipolipa pesa ya mchango, usipomuhimiza wewe, basi itakuwa huu mnara utafeli. Kwa hivyo nakwambieni kina mama, nyinyi ndo ambao wakuhimiza. Kila akija baba shalipa mnara, pesa ya mnara, basi ndo utakapokwenda, kwa sababu kuna matengenezo tofauti tofauti. Msione sasa hivi kwa yanatoka, lakini baadaye patatokea maharibiko madogo madogo. Tunatakiwa tuyatengeneze sie. Makubwa tutawafata, lakini madogo tujitahidini sisi wenyewe. Haya, inshallah. Kwa hivyo mimi natoa shukrani kwa kampuni yote. Naambiwa nimechukua miaka mitatu siku nyingi, lakini mimi kwa leo naona kama siku moja, kwa ile furaha yangu ndio nayo, kwa sababu hapa ndo nilipozaliwa na kutokea jambo hili nimeshukuru sana. Kwa hivyo nakushukuruni kampuni yote, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la heri inshallah. Asante.
Naitwa Abdul Ghafur Ibrahim Usi, sheha wa shehia Chaani Kubwa, wilaya Kaskazini A. Ama mradi mimi nimeupokea kwa furaha na faraja kubwa sana juu ya wananchi, kwa sababu eneo hili la Jua Kuu ni eneo gumu la kupata maji. Hata mipira ya zama unaiona inafika hivi, basi usumbufu kidogo. Kwa hivyo kupata mnara huu akajengewa na kutiririka maji wakagaia na matawi mbalimbali, Ni jambo kubwa sana na jambo zuri sana, hasa kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo nashukuru sana hilo. Taasisi naiomba tuizidi kuendelea kuhudumia mahala mwinginepo, kwa sababu shida yangu kubwa sana. Maana ukienda masafa ya huku mpaka ufike eneo la kuna kosheli kwa ndio mpakani, na kwa huku mpaka hapo mbele hapo kunako tawi la CCM hapo. Kwa hivyo bado wazidi kutupa, kama ipo msaada zaidi minara, visima tunavyo, lakini havina minara. Watupe mashirikiano, tunawaomba au nawaomba juu ya wananchi, basi watujengee minara na sisi hiyo kama mita 4 hapa, angalau tupate upunguzo wa kuondosha usumbufu wa maji. Kwa sababu tukifanya rafu, tukifanya fujo, tukifanya mambo ya uharibifu, itakuwa ndo yale yale, tunaondosha yale kozi za shida, lakini tunaleta tena yale yale ni shida. Lakini tukihifadhi, tukidumisha na tukitoa maendeleo kwamba ya michango kwa wananchi, hususan umeme, kwa sababu jambo la umeme ni jambo ambalo mitaa mingi inagombana kwa maji kama haya, kwa sababu kila nyumba anaweza kaamba shilingi 2000, lakini anaona kubwa. Sasa mwisho wake hatoi, yeye ataka atumie bure. Sasa sifiki hatua kama hizo, na waomba wananchi wote kwamba kila anapokuwa katika vikao vyao na kujadili mambo ya umeme, basi wawe rahisi kutoa kile anachoambiwa juu ya ndani ya mtiririko wa mchango yao.
Nashukuru kwa huu mradi kutokana na changamoto nilionayo, na huyu bibi ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa na kuwa napata changamoto nyingi sana za kutafuta maji badala ya shughuli zangu za kutwa. Kwa hivyo leo nashukuru sana kupata huu mradi kwamba umo nyumbani. Hata wakati wote nitakapofika hapa na mudu huu mradi.
My name is Ashley. I'm the founder of Bloom Together Collective, and clean water has been a passion of mine for many years, almost 10 years. I've done a lot of different water projects around the world, but when I came to Zanzibar, I fell in love with the people and the culture, and I knew that clean water was something that I wanted to help with here. So I found ZOP, and they helped me make this project a reality for Chaani. I was really, really excited thanks to all of the donors in America and all of the support that we got. We were able to make it happen. And when I got to Chaani, I didn't really know what to expect, but the community welcomed me with open arms and made me feel at home. I was so blessed and lucky to be able to stay here with them and do the project hand in hand. A lot of hard work, so I'm very grateful for everything that everybody put into this project. Hearing the stories of the community members, it's clear that clean water directly to their houses and around the community is something that's going to change their lives forever. Not just the people living here right now, but generations to come. So it's a beautiful thing to see everybody come together and make this project a reality. So thank you all for everything and for making this happen.
Ni kwamba watu wa Chaani walikuja kuomba hii project kwa muda mrefu kusema kweli, na mtu ambaye ni mchaji wa project za maji alikuja hapa kukagua mara mbili au mara tatu, lakini bahati mbaya wakati huo time haikuwa sahihi, yani kwa maana Mungu hakujalia wakati huo. Lakini Mungu jambo la kheri siku zote ampiga kwa kheri, akatokea huyu binti akatoka Marekani huko akaja akazunguka zunguka hapa, mwisho wake akasema atakufanya kusaidia kufanya project. Project gani tufanye? Fanya project ya maji, kwa sababu ndo jambo kubwa. Kwa hivyo akasema sawa, naondoka, akaenda zake kwao Marekani huko, akaanza kuchangisha michango, alafu ikawa sisi ndo hatupumui. Asubuhi kapiga simu, jioni kapiga simu, jamani, vipi project inafikia wapi, tunakwenda wapi, tunakwenda wapi? Kwa hivyo mwisho wake project imefanyika na alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru kwamba wananchi wamejitolea 100 kwa 100. Misingi yote kwa ajili ya kuzika pipe imechimbwa na wananchi na wameonekana leo tulipokuja kufungua rasmi shughuli, tumewaona wananchi wakiwa wamefurahi zaidi ya kiasi kusema kweli, kwa sababu mimi zamani kwa utashi wangu siku moja nilifanya hesabu nikaona ikiwa mtu atakuwa anaenda kuchota maji kutoka kwake mpaka kuchota maji na kurudi nyumbani dakika 10 kwa siku, akaenda mara 6, manake 1 hour hiyo kwa siku. Ikiwa 1 hour, ikiwa utacalculate kwa mwaka ni siku 48 za masaa manane manane, kwa sababu masaa manane manane, kwa sababu ndo muda tunakuwa wazi, tunakuwa macho. Lakini kwa tutacalculate kwa siku, maana siku 15 kwa kila mwaka mtu atazitumia kwa kwenda kuchota maji, na hiyo ni muda unaotumika tu.
Lakini tunazungumza nguvu inayotumika ya mtu kwenda kuteka maji, tunazungumza mtu huyu atakuwa na majukumu mengine vile vile. Kwa hivyo kusema hivi, bidii ya kuwatia watu maji ni jambo kubwa kusema kweli. Na kilichofurahisha zaidi ni kwamba watu wamejitolea na wenyewe sasa hivi unaona kwa wanazuia watoto kucheza mifereji. Kwa hivyo tunavyoamini project hii itaishi kwa muda mrefu na inshallah tutaendelea kuipitia, kwa na changamoto tutashirikiana nao ili kuona tutafanyaje inshallah. Kwa kweli tuko wengi binadamu na kuna wengine wana uwezo, na kuna sisi Waislamu tuna sadaka tujari, unaweza kujitolea nafsi yako, lakini una mzee wako ambaye kishatangulia. Imagine unachimba kisima na kutengeneza system kama hii ya maji kwa ajili ya nafsi yako na mzee wako, ni kwamba hapo tena wewe mpaka kisima kama ni kisima mpaka kikauke. Hapa tumeenda kumuona mzee mmoja, tumwambia yeye ndo alochimba kisima hichi. Akishakuwa mtu mzima hasa, lakini watu bado waendelea kuchota maji. Sasa imagine utengeneze thawabu kwa njia kama hiyo. Mungu, kwa sababu sote tunategemea akhera kusema kweli. Ifikiri kwamba wewe maji, kila mtu anataka maji asema alhamdulillah, maji haya bwana kanisaidia fulani. Watu watolee sadaka wazee wao, wazitolee sadaka nafsi zao. Ikiwa wana uwezo tushirikiane, tuwachimbie watu visima, tuwasaidie kupata maji safi na salama, kama si ndani ya majumba moja kwa moja, lakini karibu na majumba yao kwa kadri inavyowezekana.